Mema, leo ni siku nyingine, tunajaribu kuzungumza machache yale tutayobahatika kuyazungumza, lakini nukta muhimu ni nukta mbili. Nukta muhimu ni nukta mbili. Kwanza ni kujulisha tofauti ya wenzetu na sisi, kwa maana ya wazungu na Waafrika. ARV inayotumika Ulaya sio inayotumika Afrika. Na ukitaka ulitizame hili upate ukweli wake, mtizame mtu aliyokula miaka 10 ARV wa Ulaya, mtizame mtu aliyekula ARV 10 wa Afrika. Hawa watu wawili wako tofauti. Hacha kwenda kwenye vipimo, kwa maana kuangalia akili, kuangalia kiwango cha virusi, kuangalia CD4 count, kuangalia uzito, kuangalia acid, kuangalia mtazamo wa kisaikolojia na kadhalika. Wenzetu wako mbele zaidi kuliko sisi wa Afrika. Na tunaamini kuwa sisi lazima tutumie kitu kinachotoka nje ya Afrika. Sasa hivi kidogo kuna tija au kuna mwanga wa kutaka vinaotengenezwa ndani vipewe nafasi pana zaidi ili watu wathamini vitu vyao vya ndani. Harakati hii haitoleta tija kwa haraka, lakini inakwenda kidogo kidogo na hatimaye italeta tija. Vipi 4A9 katika nukta hizi mbili? Wazungu kwa maana ya dawa zao na Waafrika dawa zinazotumika Afrika tofauti. Na hata kipindi nilichofanya juzi nilisema, nilimuuliza rafiki yangu mmoja, aliniambia kuna dawa zinauzwa nje, dozi ya mwezi ni 600,000 na yenyewe ni ARV. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa, dawa unaopewa bure na dawa mtu anayenunua. Kuna tofauti kubwa. Lakini sikutaka kuzungumzia huko hasa, dhamira yangu kuonesha tulivyopiga hatua kwa kuweza kuondoa sumu zinazosababishwa na madawa mengine kwa watu wanaotumia siku hadi siku. Kwa mfano, ganzi miguuni zinazosababishwa na madhara ya dawa hizo zinazotumika. Mapigo ya moyo kwenda mbio ni madhara ya dawa hizo zinazotumika. Wakati mwingine wanaume kuota maziwa au makalio makubwa au kuvimba mwili na mwili ngozi kuharibika. Haya ni madhara machache yanayosababishwa na dawa hizo. Kwa nini tuendelee kutumia dawa zenye madhara makubwa kuliko tija inayopatikana katika mwili wa mwanadamu? Jibu rahisi, hatujiamini kama tunaweza. Na changamoto kubwa tunaoipata hata leo, vijana wangu Ruaha pale walikamatwa, nashukuru Msukuma mmoja ametusaidia kuongeza namna gani ya kuwatatulia wakaweza kuondoka pale. Changamoto kubwa iliyokuwa barani Afrika, wa Afrika sisi kwa sisi hatuaminiani. Sisi kwa sisi ni vikwazo. Sisi kwa sisi tunawekeana vizingiti katika safari ya maisha yetu. Lakini inawezekana, na sisi tumeona ni bora zaidi kuonesha ushuhuda kuliko kuzungumza namna tunavyojua matatizo, namna ya kutatua matatizo. Ndio maana kwenye ukurasa wetu wa Facebook na mitandao mingine ya kijamii tunaonesha namna gani watoa maoni na wauliza maoni wanavyoyaleta maoni ya Watanzania kuwajulisha dunia nzima kuwa kuna mtu aliulizwa na akasema 1 2 3. Hili ni jambo muhimu ambalo sisi tunalifanya. Tulifikiri kwa kina tukaona njia pekee ni nzuri kufanya hivyo. Lakini TR Msigwa anaendelea na tafiti yake, na tafiti huwa haina mwisho. Mimi naweza nikamaliza, akaja mwanangu au akaja mtu nitakayemwachia, naye akapanua wigo. Mimi nilipopokea kwa wazee wangu sio mimi ninavyofanya kazi, na mimi nikiondoka si mwingine atakapokuja kufanya kazi.
Kila mtu atakuwa na mtazamo wake jinsi hali halisi ilivyo, na mawazo yanapanuka pale tunapoona namna gani mtu alikuwa anapata matatizo kwenye moyo, moyo unapata afadhali, namna gani mtu alikuwa na matatizo kwenye tumbo, namna gani anapata afadhali, kwa sababu alikuwa hapati choo, na akipata choo anapata choo kama mithili ya mbuzi, mingurumo inakuwa mingi tumboni, gesi inakuwa nyingi, nguvu za familia zinakuwa hazitoshi, gesi inakuwa nyingi. Namna gani 4A9 inavyoweza kuondoa haya madhara katika mwili wa mwanadamu. Hii ni wigo mpana wa tafiti mwingine ambao inaonesha, kwa sababu miguu kuwaka moto, kuna protini fulani, kuna vitu fulani vimeondoka katika mguu. Kwa hiyo mguu unapoacha kuwaka moto, tafsiri yake 4A9 kuna kitu imeimarisha katika swala lile la mguu. Namna gani mtu amepata tatizo katika moyo. Moyo ni msuli. Moyo umepata tatizo gani na umepata mafanikio gani? Namna gani unapanua wigo katika tafiti hiyo. Na sayansi ya kimagharibi watu hawaamini kama dawa zinaweza zikaleta matatizo, zikaleta ufanisi katika swala la moyo, kutokana na wataalamu wa moyo kujiona wao ndio wana njia pekee ya kutatua tatizo la moyo kuliko kitu kingine chochote kile. Ushuhuda unadhihirisha kuwa inawezekana kutumia dawa ya miti ambayo haikupita kwenye chemical ikawa na msaada mkubwa kwenye moyo. Na kuonesha ushuhuda ni kubadilisha mtazamo wa baadhi ya wanasayansi, baadhi ya wasomi, baadhi ya Watanzania na Waafrika kuwa inawezekana. Na hii sisi inatusaidia sana, tunazidi kila kukicha tunaongeza rafiki mmoja wawili nje ya Tanzania. Kwa maana hiyo ushuhuda ule unatuletea tija ya kutosha. Kwa hiyo tunaamini kabisa njia pekee ya kukwamua matatizo ya kiafya ni dawa ya 4A9. Na rafiki yangu mmoja Zanzibar alikuwa ananitania, kwa nini unakusanya maoni vijijini, watu wamechoka, watu na nini? Huu ni utani, naona msiupokee kwa tafsiri nyingine, lakini njia pekee ni kutizama mazingira ya Watanzania wa hali duni, mlo wao, kwa sababu chakula, watu wa moyo wana vyakula vyao, mtu ukila unaweza kupata matatizo hivi hivi. Lakini unaonesha namna gani unapokula 4A9 unaweza kuimarisha afya yako na mazingira hata yakawa ya mabovu, lakini afya yako ikawa imara zaidi. Kwa hiyo tunachokionyesha kwenye jamii ni ule uimara au ufanisi wa dawa ya 4A9 katika mazingira yale magumu ya chakula, hali ya hewa, hali ya mapumziko ni mbaya, vumbi, kwa mfano mbingu ni vumbi kweli kweli, lakini mtu anaimarika kutokana na chakula anachopata, hali ya hewa anayopata. Lakini akitumia dawa 4A9 anapata uimara mkubwa zaidi kutokana na hali yake inavyozidi kubadilika. Kwa hiyo tunaona namna gani mabadiliko yanaendelea kuja kutokana na matumizi sahihi ya 4A9. Lakini uvumbuzi huwa hauishi. Kwa nini huwa hauishi? Kwa mfano mgobore, bunduki, kila siku wanasayansi au wataalamu wa vita wanagundua silaha mpya kutokana na mazingira na hali halisi ya dunia inavyokwenda. Kwa hiyo sisi TR MSIGWA tokea aanze kuvumbua dawa, kila kukicha anapoona tatizo anajaribu kuona ni kitu gani aongeze ili kupata tija ya kutosha. Kwa mfano, huwa mimi sipendi kutaja jina la mtu kwa sababu si haki kutaja jina la mtu, lakini ni vyema tukazungumza mazingira ya mtu bila kutaja jina lake ili kuonyesha namna gani tunakwenda vema katika safari ya kuleta jawabu hasa kwa watu wenye maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi.